CCM safi! Ndugu zangu wana Minazini, mimi nilikuwa na kazi moja tu ya kutengeneza mapito ya viongozi wangu wakuu waweze kupita ili waseme neno kwa niaba ya wilaya ya Namtumbo. CCM oye! Ndugu zangu wana Minazini, kwanza kabisa tunaomba tuwashukuru sana kwa mapokezi, lakini pia kwa mahudhurio yenu. Lakini la tatu, mmependeza sana, tujipigie makofi kwanza. Piga makofi kwenu basi, mmependeza. Mimi nasema kila siku Minazini ndio shina la burudani. Hapa mimi napaitaga Paris, hapo ndio burudani zimejaa. Ukiwa na jambo wilayani, ukija Minazini kila kitu kinaenda. Minazini oye! Nyota Ruvuma oye! Kambinde oye! Chomanga oye! Asanteni sana ndugu zangu wa Minazini, endeleeni hivyo hivyo, Mungu atawabariki sana. CCM safi. Nilikuwa naongoza msafara hapa, niwaombe tu siku ya tarehe 29 ndugu zangu, twendeni siku ya tarehe 29 tukafanye matukio ya miujiza ya kukihakikisha Chama cha Mapinduzi wana Minazini tunakwenda kukipa ushindi wa kishindo. CCM oye! Naomba twende tukamuone Samia yuko pale juu. Ukienda namba 2 unamkuta Homera, ukienda namba 3 unamkuta Njogopa. CCM oye! Falsafa yangu mimi nasema kila siku, Mama Samia bendera chuma, mlingoti chuma. Dr. Juma Zuberi bendera chuma, mlingoti chuma. Njogopa naye pale bendera chuma, mlingoti chuma. CCM oye! Adamu Kapinga, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Namtumbo. Namaliza kipande changu, naenda kwa katibu wa wilaya ili aweze kuendelea na ratiba. Karibu sana katibu wa wilaya.
CCM oye! Minazini oye! Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, wewe na msafara wako ambao tumeambatana kuja Minazini kuleta wagombea nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, lakini na kumsemea Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea nafasi ya urais. CCM oye! Lakini nawapongeza sana wana CCM na wananchi wote ambao mmehudhuria mkutano huu, jipigeni makofi. Hakika mmehudhuria wengi, lakini mmependeza. Piga makofi kwa wingi. CCM oye! Lakini tutaenda kutambua msafara mzima pamoja na watiania ambao walikuwezesha kushiriki katika zoezi zima la uchukuaji wa fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwenyekiti, mimi kwa majina naitwa Josephat Chacha, katibu wa CCM wilaya. Tumefika hapa ndugu mwenyekiti kuonana na wananchi wenzetu wa Minazini. Kazi ya kuja kuwaona hawa na wao kushuhudia Chama cha Mapinduzi kinasemaje baada ya tarehe 29 tukienda kupiga kura watafanya nini ndani ya maeneo yetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa niwapongeze. Haya mahudhurio ni makubwa sana. Lakini mwenyekiti, umeongoza mikutano mingi ndani ya wilaya hii. Sina imani kama ulishakuta mkutano kama huu tena masaa ya saa 6 kwenda saa 7 muda kwenda kuabudu. Wakawa wamehudhuria namna hii. Uongo kweli? Walishahudhuria hivi? CCM oye! Nina imani watu hahudhurii mkutano kama hii, si ndio? Leo mmekuja mna makusudio makubwa na mna matumaini makubwa juu ya wateule wetu tuliokuja kuwanadi kwenu. CCM oye! Na jambo kubwa, sisi tunaleta ilani. Chama cha Mapinduzi kimezindua ilani. Hii ilani ni ya mkoa wa Ruvuma. Shughuli zote na maendeleo juu ya wananchi wetu wa mkoa huu, ndani ya wilaya hii, ndani ya kata hii ya Rwinga, hususan maeneo haya tuliyopo ya Minazini, yote yako humu. CCM oye! Hivyo ndugu zangu, niwaombeni mtege masikio ili muweze kusikia kwa dhati, ili tarehe 29 watu wote twende tukatiki kwa Mama Samia, twende tukatiki kwa Dr. Homera, twende tukatiki kwa ndugu yetu Njogopa oye! Njogopa oye! Ndugu mwenyekiti, niombe sana, tutakuwa na D3. D3 ndio zinaenda kufanya kazi tarehe 29. D ya kwanza itakuwa nani? D ya kwanza kwa nani? Anaitwa Dr. Samia. D ya kwanza Dr. Samia. D ya pili Dr. Homera. D ya tatu Diwani Njogopa. Piga makofi kwao. CCM oye! Ukifanya hivi umepata D3.
Hata kama ni mwanafunzi ukupata A, ukupata B, ukupata C, masomo yako ukapata yote D, utakuwa umefaulu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, upande wa urais Dr. Samia ni namba moja. Mfano wake utakuja sio muda mrefu, atakuwa namba moja kwenye ile karatasi. Usiangalie kushuka chini, nenda namba moja vya tiki. CCM oye! Samia oye! Upande wa bunge mwenyekiti ataeleza, lakini kwa faida, kwa sababu ni mtendaji niko hapa, atakuwa namba mbili. Wakati kile wa kupiga kura za maoni, Dr. Homera alikuwa namba ngapi? Na sasa hivi amekuwa namba. Kwa hiyo huyu namba mbili namuhusu oye! Namba mbili kumuhusu oye! Huyu ni beki mstaarabu huyu, akwepi namba mbili muda wote. CCM oye! Kwa hiyo Dr. anakuwa namba moja, yeye anakuwa namba mbili, anamchezesha kijana wetu hapa ambaye anapigiwa kura ya ndio peke yake. CCM oye! Oktoba! Oktoba! Mama Samia! Mama Samia! Kazi na utu! Kazi na utu! Akina mama oye! Akina mama oye! Vijana viva! Vijana viva! Wazee wetu wa sisi unguruma! Wazee wa sisi unguruma! CCM oye! Hapo je? Hapo je? Ndugu zangu, hata ningeongea, nina imani mmekuja kwa lengo moja, si ndio? Hamkuja kupoteza muda, ukizingatia mpaka masaa haya mnajiandaa kwenda kuabudu, si ndio? Lakini mkasema ngoja tuwasikilize wagombea wa Chama cha Mapinduzi wanakuja kutuahidi nini, si ndio? Naombeni na imani mwenyekiti, hawa wana jambo lao la Oktoba kwenda kutiki, na kama wana jambo lao wanahitaji kumsikiliza Dr. Homera, si ndio? CCM oye! Dr. Homera oye! Mikono juu kwa Dr. Homera, mikono juu kwa Dr. Homera! CCM oye! Mikono juu kwa Dr. Samia, Samia oye! Mikono juu kwa Njogopa, mikono juu kwa Njogopa, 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 Njogopa oye! Naomba CCM oye! Katibu kata, nimesema zawadi zije hapa, ziko wapi? Mwenezi wa kata, zawadi hapa ziko wapi? Au hazipo? Endelee. Leta hapa, hatuna muda kupoteza. CCM oye! Zawadi oye! Naomba ile karatasi yenye zawadi mwenezi. Mwenezi wa wilaya, ile karatasi iko wapi? Ile daftari unaorodhesha zawadi iko wapi? Jamani, huu muda ni muda tunao. CCM oye! Sasa mimi naruka kipengele hicho kama hamko tayari. CCM oye! Naona UWT wana zawadi, UWT njooni hapa. Wewe katibu UWT, ni zawadi nini? Njoo, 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 njoo. Mwenyekiti, niombe kwa heshima na taadhima ili uweze kusimama, uweze kupokea zawadi hizi ambazo kata hii wamejiandaa kwa makundi mbalimbali. Nianze na wazee. Wazee karibuni. Wazee kabidhi. Tunakabidhi kuku na mchele, si ndio? Haya, naomba mmoja ongee kwa niaba yangu.
Mheshimiwa ndugu mgombea, sisi kwa niaba ya wana Minazini wote tumekupa hiki kitu kidogo. Hii hapa ni moja ya kuonyesha ukarimu wa kwetu. Mheshimiwa, sisi hapa ombi la wazee tulipokuwa tumekaa. Sisi hapa tuna jengo hapa la Chama cha Mapinduzi. Hiyo jengo hilo sasa hivi limechakaa sana. Kwa sababu hiyo jengo hilo halipo kwenye ilani. Isipokuwa tu haya majengo ni ya kwetu, tunakuomba utuangalie kwa macho mawili juu ya ukarabati wa hilo jengo. Hatuna lingine zaidi sana kusema dhidi ya hilo tu. Ombi hilo baba.
Piga makofi kwa wazee. CCM oye!
Haya, niombe UWT kata hii nao wasogee kwa ajili ya zawadi. Mwenyekiti wa UWT, katibu sogea. Kuna kitenge cha mama na nini nyingine.
UWT kata ya Rwinga tunatoa zawadi kitenge cha mama pisi 3, na pia tunatoa kitambaa cha suti kwa ajili ya baba yetu Dr. Juma Homera.
Piga makofi, piga makofi kwao. Haya, mama mvishe na wewe ndio tutapeleka hapa. CCM oye! Naona mambo mazuri yalikuwa yanachelewa hiyo. Hatujawahi kukuta kitenge. Kitenge oye! Hatujawahi kuona kitambaa. Mkutano wa kwanza kitambaa oye! Rwinga mmetisha, Rwinga oye! Jipigieni makofi Rwinga. Piga makofi Rwinga, CCM oye! Leo ni siku karibu ya 17 hatujapata kitambaa. Leo ndio mara ya kwanza. Wala hatujapata kitenge kama hiki. CCM oye! Mwenyekiti, nikuombe kwa heshima taadhima uweze kupata wasaa wa kuongea na Wanarwinga ili uweze kuomba kura za Dr. Samia, uombe kura za Dr. Homera, lakini uombe kura za diwani wetu Njogopa. Hatimaye kuna watu umeongoza nao, basi tutapata nafasi angalau uweze kusalimia. Mwenyekiti, kwa heshima taadhima na kuomba, naomba muziki huko. Mziki, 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 mlete, mlete, mlete. Mlete mwenyekiti.
Mama Samia, nani? Kipenzi chetu huyo nani? Hussein Mwinyi, nani? Chaguo letu. Mgombea tunaye, tunatamba naye. Samia tunaye, tunaringa naye. Tanzania tumekubaliana Oktoba, bara visiwani wote wanasema Oktoba. Tanzania tumekubaliana Oktoba, bara visiwani wote wanasema Oktoba. Kwa Mama Samia na Hussein Mwinyi, kwa wabunge wote na madiwani, kwa Mama Samia, Hussein Mwinyi, wabunge wote na madiwani. Wacha waseme.
CCM oye! Mama Samia oye! Minazini oye! Mkatulie, tuna muda, mnatangulia. Haya, akina mama oye! Akina mama oye! Kina mama tikisa manyonyo. Vijana oye! Vijana piga.
Mama Samia. Mama Samia oye! Makawango hapa mbona midundu sana hapa ni hali gani? Minazini oye! Haya. Sasa tuna ndugu yetu Daktari Juma Zuberi Homera. Nyosha mikono wale wote wanakwenda kutiki kwa Daktari Juma Zuberi Homera oye! Asante sana. Sasa figa la tatu tunaye ndugu yetu Njogopa, diwani wa kata ya Ruinga. Nyosha mikono juu. Njogopa oye! Asante sana. Hawa nao waliomba nafasi ya kuwa wagombea ubunge wa jimbo, lakini katika kura 13,000 zilizopigwa tarehe 4, kura 11,000 zilikwenda kwa Daktari Juma Zuberi Homera. Pongezeni sana kwa makofi mengi mengi mengi. CCM oye! Lakini hawa kwa ustaarabu na uungwana,
Na kwa sababu nia yao ilikuwa ni maendeleo, wameamua kuomba ruhusa kwenye makazi yao. Huyu ni dada yetu tunamfahamu, anaitwa Zainabu Rajabu Mbiru, mzaliwa wa Likuyu pale. Alipata kuwa mpaka mkuu wa wilaya huyu. Yeye ameaga Dar es Salaam, anasema lazima niende nikaungane na kijana wangu Juma Homera kuhakikisha hapotezi kura hata mmoja kwenye jimbo la Namtumbo. Piga makofi mengi sana kwake. Huyu ni ndugu yetu Shaibu Hamisi Majiwa, naye huyu ni afisa elimu, ameomba ruhusa tena isiyo na malipo kuhakikisha ya kwamba mwanzo mwisho anakwenda kumwombea kura Daktari Juma Zuberi Homera. Hongera sana ndugu yetu, mpigieni makofi mengi sana. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Kasim Musa Chowo, mzaliwa wa pale Mgombasi. Yeye ni meneja wa TANESCO wilaya ya Handeni kule Tanga. Ameomba ruhusa, anakuja kuungana na Daktari Juma Zuberi Homera kuhakikisha kwamba anakwenda bungeni tarehe 29 mwezi wa 10. Hapo vipi? Pigieni makofi mengi sana. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Castro Mkinga, kijana amezaliwa pale Mkongo Mwinuko pale, naye ni mwalimu huyu, anafanya kazi kule Dar es Salaam, na yeye kasema mshahara sio kitu, ninauacha mshahara wangu miezi mitatu na kwenda kumuunga mkono Daktari Juma Zuberi Homera. Piga makofi mengi sana kwake. Nataka wazalendo wa aina hii. Lakini huyu ni kaka yetu Dr. Sharifu Hassan Ngonyani, yeye ni mkazi wa hapa, yeye yuko nyumbani, naye amesema, nye mnajua huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, lakini mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa,
Lakini huyu ni mjumbe wa kamati ya maadili ya mkoa na alipangiwa Madaba huko, lakini akasema mara hii narudi nyumbani na kwenda kumuunga mkono Daktari Juma Zuberi Homera. Pigeni makofi mengi sana. CCM oye! CCM oye! Sasa kwa niaba yenu nikuombe Daktari Sharifu Hassan Ngonyani, nakupa dakika 2 kwa sababu ya muda uweze kusema kwa niaba ya wenzako. Karibu sana ndugu yangu.
CCM, CCM. CCM. CCM oye! Nyumbani hoye! Mango tumezawadi hela lakini njoko. CCM hoye! Nyinyi mnanijua, siwezi kuficha ukweli. Mimi nimezunguka na Dr. Juma Homera mikutano kadhaa. Gari liko wapi siku hiyo? Itaanza kutuelera mbuzi. Mimi natoboa kwa sababu hivyo tutapata aibu kuomba tunachotaka kuomba. CCM hoye! Lakini zawadi ni zawadi. Najua Dr. Juma kwa ustaarabu wake atasikia sana. Tumelala jamani? Mimi nina mambo matatu tu ya kusema ya muhimu sana, mnaomba mnisikilize. Wote waliosema na watakaosema watasema tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi. Wote. Si ndio jamani? Lakini mimi nakuja kuwaambia kwa nini tumchague Samia. Sasa naomba tusikilizane. Tumchague Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kadhaa, na hizo ni chache tu nitakazozitaja. Moja, Dr. Samia ameweza kupunguza vifo vya watoto hai wanaozaliwa kutoka namba kadhaa mpaka 47 kufikia 2025. Lakini pia zipo, ningeweza kusoma, naona muda hautatosha kwa sababu mambo ni mengi. Ameweza pia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Ninyi ni mashahidi. Kuna watu ilikuwa ukienda hospitali watu 10 bangi taleka kuko bajomwike mheshimiwa mgombea, lakini sasa namba hiyo imepungua vya kutosha. Ningeweza kusoma takwimu ninazo hapa, lakini muda haututoshi. Lakini nyinyi mnakumbuka huko tulikotoka, shule za msingi tulikuwa tunachangishwa kujenga. Miaka mitano hii, nani aliombwa mchango wa kujenga madarasa ya shule? Yapo hayapo? Mazuri sio mazuri? CCM hoye! Nyinyi mnajua ilikuwa tukitaka kupata huduma za kihospitali inayoitwa hospitali, kwa sababu mimi ni medical doctor, ni daktari wa binadamu. Hizo hospitali sisi dispensary tunaita hospitali, mheshimiwa mgombea, lakini katika hali halisi, maana halisi, dispensary sio hospitali. Dispensary baki itakuwa zahanati. Lakini sasa tunazungumza tuna hospitali ya wilaya. Sasa tunazungumza tuna kituo cha afya kikubwa hapa Namtumbo na maeneo mengine, Mkongo, Lusewa na maeneo mengine. CCM hoye! Hayo yote ni mambo aliyoyafanya Dr. Samia kwa kipindi cha miaka mitano minne. Sasa kwa nini sisi ikifika tarehe 29 Oktoba tusimpe kura? Tuna sababu. Mimi nadhani mgombea, nisile muda wako kwa hayo machache, itoshe tu. Niombe tu mwenyekiti, dakika 0. Nikuombe tu ndugu mgombea, pamoja na yote na changamoto zote utakazokumbana nazo, lakini tunakuomba, sisi tuna shule yetu ya sekondari hapa Naru. Shida yake kubwa ni mabweni.
Na utoro mkubwa unatokana na watoto kutoroka kule kuna msitu. Sasa tuombe kwamba katika mipango yako tunaomba uweke mpango wa kuipandisha hadhi ile shule iwe kidato cha 5 na kidato cha 6, kwa sababu najua ukipata vidato hivi automatically mnajengewa mabweni. CCM oye! Lakini mimi kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, ombe la pili, najua kwenye ilani utakuja kuizungumza kwa kirefu na kwa uzuri zaidi. Tuna barabara zitajengwa za lami. Mimi naomba sana, shule hii ya Minazini ina ushindani mkubwa sana na shule zingine. Sasa tuimeremeteshe toka lami itakapopita kwenye barabara ile, basi angalau haka na kuchepuka kwenda shuleni ipite ile. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mgombea, tuna diwani wetu sisi Ruinga hapa. Kwa umbile utamwona mdogo sana, lakini naomba umweke kwenye maeneo yake, umpe siku chache za kumwangalia uwezo wake au kiutendaji. Utakapoanza kushughulika na kutafuta wenye viti na nini wa halmashauri, ndio tu kwenye changahone yani. Umbile dogo lakini ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana Ruinga nasi safari hii angalau tu hila hila. CCM hoye! Asante sana.
Nashukuru sana ndugu yetu. Minazini oye! CCM oye! Minazini oye! Sasa kwa kuwa nilikuwa naelekea mwisho, kuna mgeni ameingia hapa. Tena mgeni mwenyewe mzuri basi. Mgeni oye! Minazini oye! Kuna vijana hapa nawaona wanaanza kubabaika. Wewe CCM na hatari wewe. CCM na hatari wewe. Bwana Mariamu, mimi naomba usalimie. Nikupe angalau dakika moja.
Ruinga oye! Homera oye! Mama Samia oye! Diwani wa kata Ruinga oye! Namtumbo moto! Habari za Namtumbo? Ruinga, habari za hapa? Nimefurahi sana kuwakuta kwenye mkutano kwenye hiki kijiji au mtaa wa Minazini. Minazini oye! Minazini moto! Minazini tumeamua kuchagua maendeleo, maendeleo na Homera, Homera oye! Mama Samia oye! Diwani wetu oye! Wataweza kweli? Namtumbo, kwa heshima kubwa nimekuja, nimetokea Songea sasa hivi, lakini nilisema kivyovyote vile angalau nikahudhurie, nikashiriki mkutano mmoja au miwili ya kaka yangu Homera. Kaka Homera ninamfahamu sana na nyinyi mnamfahamu, lakini mtamfahamu zaidi katika maendeleo yake atakayoleta katika kipindi hiki cha miaka 5. Homera oye! Mama Samia oye! Tanzania oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, Homera hana mchezo. Mimi nimefanya naye kazi nikiwa mtu mdogo sana, kuanzia akiwa mkuu wa wilaya ya Tunduru nimeanza kumfahamu kule, akiwa mkuu wa mkoa wa Katavi, kaenda Mbeya. Jamani, Mbeya wanamtaka hadi leo kwa sababu ya uchapakazi wake, kwa sababu ya kuharakishia maendeleo ya miji ambako anafanyia kazi. Namtumbo oye! Ninaamini Namtumbo tumeamua kutaka maendeleo, maendeleo oye! Hapa maendeleo yatakuja kwa kasi. Nimeona kaka yangu alivyoanza kupambana mwanzo tu, kaanza na soko, maegesho ya magari, stendi, sijui barabara za lami, shule za msingi, mambo mengi mengi.
Majumba ya walimu wa shule za msingi 30, nyumba za walimu 50 sijui, matundu ya vyoo. Kwa hiyo tumeamua kuchagua maendeleo Namtumbo. Namtumbo oye! Homera oye! Wataweza kweli? Jamani, nimekuja kwa muda mfupi tu, lakini nimeongea haya machache. Naomba niachie muda waendelee wenzangu. Tutaendelea kuongea mengi huko kwingine ambako tunakwenda, lakini naomba niwahakikishie Namtumbo mmelamba dodo. Yaani Namtumbo mmelamba dodo. Namtumbo oye! CCM oye! Homera oye! Huyo Homera kazi zake zote huwa anafanya kazi na wake zake, hafanyi kazi mwenyewe akakurupuka. Mke wake mdogo sekretari, mwingine pia sekretari. Watamwambia hapa, mzee, leo tunaenda hivi, tunafanya hivi. Ndio maana anafanikiwa. Na naamini kwa Namtumbo hii, kwa ushirikiano huu ambao mmewapa hao mama na huyu kaka yangu na nyinyi wenyewe mnaposhirikiana hivi na mwenyekiti wenu wa chama na viongozi wote wa chama, madiwani, ofisi zote za serikali, naomba muende sambamba. Mkichagua maendeleo, manake mnatakiwa kufanya ushirikiano kwenye mikutano, kwenye majukumu yote, ili muweze kupanga mipango yenu dama dama. Mkipanga mipango kuanzia mwanzo, nyinyi wenyewe naamini tutaenda kwa haraka sana katika maendeleo yetu. Namtumbo oye! Minazini oye! Ruinga oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Jamani, huyu ndio nataka anataka atambulishe.
Oye! Jamani, mimi naitwa Mariam Madalu Nyoka, ni mbunge mteule wa viti maalumu wanawake. Nilikuwa kwa miaka 5 iliyopita, naamini tumeshirikiana sana hasa kata hii ya Ruinga na maeneo mengine kwa makundi tofauti tofauti. Na sasa nimepata ridhaa ya kugombea tena, ambapo wataposhinda kaka zangu hao na Mheshimiwa Rais, na mimi pia ninaingia kwa sababu kura za maoni tayari nimeshateuliwa. Namtumbo oye! Ninaomba tukipe kura za kutosha Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wetu, waheshimiwa madiwani wetu na Mheshimiwa Rais wetu, hao wote wagombea. Ninaomba tukipe kura za kishindo Chama cha Mapinduzi Namtumbo. Shukrani sana.
Asante sana dada yetu, tunakushukuru sana kwa kuja kutuunga mkono. Njogopa njoo. Jamani, pia nimekuja na huyu hapa. Mwili mdogo kazi kubwa, si ndio jamani? Wazee, ukali wa mbwa sio unene. Ukali wa mbwa ni uwezo wa yule mbwa kukabiliana na adui. Unaweza kuona limbwa linene hapa fyunzi tuulize wenyewe liwezi. Njogopa oye! Minazini oye! Njogopa, wali wa kushiba huonekana kwenye sinia. Hizi kura zote za kwako, na wewe ulikuwa diwani kata hii. Ni kweli kata ilikuwa na changamoto nyingi, inawezekana ulikuwa huna msaada. Mara hii wewe huna sababu. Anagagimbo yunukunua jaje para muharugani makawamu ngohi maana muweze kuona gimbo pambano muyenda najo kuruwego huko kuyenda kuvengi ikunguhe kuibona ikungu itemali hapa wegimbo wa unuhaje kundorokea kumiuna unuha mabene. Minazini oye! CCM oye! Wewe nakupa nusu dakika kwa sababu na mikutano yako, useme tu CCM oye. Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Minazini oye! CCM oye! CCM hilo! Ndugu zanguni, mimi sitakuwa na maneno mengi sana. Nadhani tumetoka kukipiga siku sio nyingi hapa, si ndio hivyo ndugu zanguni? Tulizungumza mengi, si ndio hivyo? Leo nimekuja na jambo moja tu. Nimekuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi ya urais ambaye inaongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake. Na kura ya pili inafuata kwa kaka yangu Daktari Juma Zuberi Homera, kura zote zimwagike kwake. Hapo vipi? Hapo vipi? Na watatu ni mimi mwenyewe. Hapo mnasemaje? Tumetuona vijana tunavyong'ara? Mmetuona? Tarehe 29 ni kazi kwenu. Hapa ni kuweka tiki tiki tiki. Hapo vipi? Pamenoga hapa janoga? Naombeni sana tarehe 29 twende tukapiga kura zote za kishindo. Mimi na kauli yangu inasema tarehe hiyo tusimwache mtu katika kupiga kura. Msako wa nyani ngedere aachi. Asanteni sana.
CCM oye! Mumemuona, mumemsikia. Kina mama mpo? Njogopa, hawa kina mama wana shida nyingi sana. Hawa ndo wale huwa wanabeba kuni kichwani kifuku, juu ya kuni ameweka kisambu, ana mtoto wa miaka 2 mgongoni, na kama baba hana adabu na kitumbo kimesogea mbele, wahurumie, utajenga heshima kubwa sana kwao. Nenda kakae. CCM oye! Minazini oye! Jamani, sasa namuelezea huyu hapa Daktari Juma Zuberi Homera. Wazee, kiongozi mzuri pamoja na sifa nyingi, lakini lazima atokane na nyinyi wenyewe. Huyu sisi ni ndugu yetu, ni mtoto wa mkulima mwenzetu Mzee Zuberi Rajabu Homera, mwenye asili yake pale Nangero Mgombasi. Huyu amezaliwa Mputa, amesoma Mputa. Huyu hapa, huyu Kitokonya amekula huyu. Huyu Mangatungu huyu amekula huyu. Huyu Mangabu Kava amekula. Huyu ulimba kutega mateteli ametega huyu. CCM oye! Shida zetu anazijua, ila huyu ana maajabu sana. Umri huu kwa tabia zetu sisi na kwa mamlaka aliyokuwa nayo huyu, katika 100 atapatikana mmoja kukumbuka walio wenzake wanyonge. Minazini oye! Ndugu yetu, asante sana. Mmoja ya ugonjwa ambao Namtumbo tulikuwa nao ni migawanyiko. Uongo makabamu. Leo Namtumbo tunaimba wimbo huu mmoja kwa sababu ya kijana huyu. Asante sana ndugu yetu. Niwaombe wazee, kizuri siku zote kina maadui wengi. Naomba mambo matatu. La kwanza, tumuombee kijana huyu. La pili, wazee tumlinde kijana huyu. La tatu, ili kuonyesha imani kwa haya aliyoyafanya, tarehe 29 tuhakikishe ya kwamba tunakusanyika wote kumpa kura Daktari Samia Suluhu Hassan, kumpa kura yeye na kumpa kura diwani. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemheshimisha sana ndugu yetu huyu. Jamani, mimi ya kwangu yalikuwa machache. Nimalizie kwa kuelezea utaratibu wa kupiga kura. Naomba hiyo karatasi. Siku ile ukiingia kwenye chumba cha kupigia kura utapewa karatasi tatu. Ya kwanza ni ya mgombea urais, sawa jamani? Ya pili ya mgombea bunge, na ya tatu ya mgombea udiwani. Waswahili wanasema fuata nyuki ule nini? Wewe utaacha kufuata nyuki, unafuata mahindi, unataka kuona nini? Hayo umesema wewe, CCM oye. Usipoteze risasi yako kwa mnyama asiyeliwa. Kwenye nafasi ya urais, ukipewa ile karatasi, angalia ilipo nembo ya CCM. Utaona sura na jina la Daktari Samia Suluhu Hassan. Weka tiki yako pale, uchague maendeleo. Sawa jamani? Nafasi ya pili, karatasi ya pili itakuwa ni ya ubunge na mfano wake utakuwa ni huu hapa. Mmenielewa ndugu zangu? Wanasema katika msafara wa mamba na kenge, hawa wako watatu, lakini wewe angalia pale kwenye nembo ya CCM utaona sura ya kijana Daktari Juma Zuberi Homera na nembo ya CCM na jina lake hilo, weka tiki pale. Huyu mgombea wake mwenza huyu wa juu, mwenzake huyu wa juu.
Anagombea ubunge lakini chama chake hakina mgombea urais. Kwa hiyo nyinyi hapa, nyinyi mkimpa kura huyu hapa, shida zenu anazipeleka kwa nani? CCM oye! Kutananga bwaga bwana sikwanga ngendi bwana. Minazini oye! Karatasi ya tatu itakuwa ni ya udiwani. Huyu yuko peke yake, lakini kwa sheria za mwaka huu tutapiga kura za ndio au hapana, ila sisi tunapiga kura hii ambayo ni ya nini? Ya ndio. CCM oye! Usibabaike kuangalia picha na majina ya watu wengine. Wewe umeenda dukani, shida yako kununua suruali. Suruali umeikuta, unauliza bei ya nini? Minazini oye! Nielewa ndugu zangu. Haya, sasa namalizia kwa kuomba ithibati kwenu. Tunyoshe mikono wale wote ambao tunakwenda kumpa kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Mama Samia oye! Haya, sasa Daktari Juma Zuberi Homera. Nyosha mikono wale wote wanaoenda kumjazia kura Daktari Juma Homera oye! Haya, pale kwa diwani. Nyosha mikono wale wote wanaenda kujaza kura kwa ndugu yetu Njogopa. CCM oye! Nimlete, nimlete. Nimlete, nimlete. Daktari karibu.
Kura zote kwa Samia, chagua CCM. Kura zote kwa Bwana na Mtumbo, twende na Mama Samia na Mtumbo, twende na Juma Homera, twende na Mama Samia na Juma Homera na madiwani wa CCM, tukamilishe mafiga matatu ili tupate maendeleo. Mungu katuletea Homera, mzalendo wa kweli Homera, mcheshi na mkarimu Homera, mpenda maendeleo Homera. Chagua Samia kuna ubaya kwani, mpa kura Samia kuna ubaya kwani, kimchagua Homera kuna ubaya kwani, mpa kura Samia kuna ubaya kwani. Na mtumbo ng'ai, shida na mateso bye, na mtumbo ng'ai, shida na mateso bye, na mtumbo ng'ai, shida na mateso bye, na mtumbo ng'ai, shida na mateso bye. Chagua Juma Homera kama Juma Mungu.
CCM oye! CCM oye! Samia oye! Minazini oye! Ikina nara wangu jambo cha utubanza.
CCM oye! Minazini safi! Dr. Samia safi! Dr. Homera je? Amina, amina. Diwani wetu, amina, amina. Wazee shikamoni, vijana habari zenu? Asanteni sana. Kwa jina anaitwa Imani Juma Homera, mkurugenzi wa Site FM. Site FM safi! Amina. Niko mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, niwaombe. Naomba nipige magoti kwa unyenyekevu mbele ya wazee. Furaha na upendo. Asanteni kwa zawadi, Mwenyezi Mungu awabariki. Wana Namtumbo, tumerudi nyumbani kwa upendo. Tunaomba mtupokee kwa upendo. Kijana wenu ameamua kurudi Namtumbo kuileta Namtumbo mpya.
Kuaminisha kweli mmekuja na kumpokea kijana wenu kwa upendo, niwaombe siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 tujitokeze wote kwa pamoja. Umoja ni utengano ni tunaomba tuipeleke Namtumbo mpya kwa kupiga kura za kishindo kwa watu watatu. Kwanza kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama jembe, anafanya maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania. Wa pili Dr. Juma Zuberi Homera, kijana mchapakazi, ataleta Namtumbo mpya. Tukapige kura za kishindo. Na mwisho tusisahau madiwani wote, tukawapigie kura za kutosha Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania na Namtumbo mpya. CCM oye! Asanteni sana, tunawapenda sana.
CCM oye! Si tunaonana vizuri? Si tunaonana huko au sio? Au na miwani gaigelikaje? CCM oye! Minazini oye! Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia. Hata mira kuliko mwa kibini makabambo au mibina muto impe idonke. CCM oye! Sasa ndugu zangu, au wengine hawanioni. Kuna hapa nani kuogopa kugwega. Tina sana. Hivi sawa? Ina vile baba naenda kutikisa na miana. CCM oye! Minazini oye! Ndugu zangu wana Minazini, mimi nimefurahi sana mmejitokeza kwa wingi, lakini niwapongeze sana kwa mahudhurio makubwa. Piga makofi mengi sana kwenu. Niseme nisiseme? Jambo la pili, niwashukuru sana viongozi wa chama wa wilaya, viongozi wa chama wa kata, lakini waheshimiwa ndugu zangu ambao tulishiriki nao kwenye kura za maoni, familia yangu, lakini na mheshimiwa mbunge mteule wa viti maalum dada yetu Mariama Dalu Nyoka. Piga makofi mengi sana kwao. CCM oye! Nyoka oye! Yaani huyu ndo pacha wangu, tunaenda kukiwasha kweli kweli kule. Yaani huyu pacha wangu tunakwenda kukiwasha kweli kweli, kuhakikisha kwamba Namtumbo mambo yanaiva. Na nikuhakikishie ndugu yangu dada Mariam, hapa Namtumbo safari ndugu yangu kura ni nyingi sana. Yaani kila tukienda mikutano mimi sijapata ona. Mimi nimewahi kushiriki uchaguzi midogo. Nimeshiriki uchaguzi mdogo Igunga. Nimeshiriki uchaguzi mdogo Kalenga Iringa. Nimeshiriki uchaguzi mdogo kule Ifakara ambako anaita Ulanga, nikiwa kama afisa wa chama makao makuu. Nimeshiriki uchaguzi mdogo Igunga kule. Nimeenda uchaguzi mdogo Handeni Tanga. Nimekwenda uchaguzi mdogo wa marudio baada ya Zanzibar ya mwaka 2016 baada ya uchaguzi kufutwa. Lakini Namtumbo safari wanatisha. Piga makofi mengi sana kwenu. Haya, CCM oye. Jambo lingine ni washukuru sana wazee wangu kwa kuja kushiriki pamoja kwenye mkutano huu. Wazee wa kutoka Minazini. Tuvipa monga makabambo. Na vilonge kubaba kubaba bo changa chobora. Hatuwezi kwenda mbele bila wazee. Hapo vipi? Tena bole makabambo. Noga lakini gharama. CCM oye. Minazini oye. Yako mambo ya Minazini. Lakini pia nimshukuru sana mzee wangu Dr. Sharifu, naye amezungumza baadhi ya mambo hapa. Yote mimi nimeyapokea. Mengine ya watu wa chama ndo wanajua nani mwenyekiti wa halmashauri, nani anakuwa. Mimi kazi yangu na mimi ni mjumbe tu wa kamati ya siasa. Bahati nzuri yeye mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, yeye ana nafasi zaidi kuliko mimi. Lakini nipe nipambane kazi yangu kujopo ubunge tu nipambane. CCM oye! Niseme nisiseme? Kuna uhaba mkubwa wa upatikanaji wa maji Minazini. Na changamoto hii niseme nisiseme ndugu zangu? Mateso haya ya muda mrefu. Maji hamna hapa. Yaani wakati mwingine wiki, na mimi nimeshuhudia kwa sababu hata kule bondeni ndiko kwa pale studio maji kabije pindi pale. Gitama ndakavokiti mpaka andakapeti no labda wiki mipata kabina. Ina bantu kujoga je maji. Ina zara bantu bajogite maji na kutikununga hili. CCM oye! Lakini ndugu zangu, changamoto hii Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameweka kwenye utaratibu na tulishasaini mkataba mkubwa wa maji. Na mkataba huu wa takriban bilioni 9. Na ndugu zangu, mpaka kukamilisha maji maeneo haya yote ni zaidi ya bilioni 16. Lakini tumeanza tu na bilioni 9. Sasa ndugu zangu, pamoja na changamoto hii, niseme nisiseme, lazima tuweke mpango wa kuchimba visima vya dharura vya maji na kuweka matenki ili watu wapate kwanza maji ya dharura wakati kisubiria mradi mkubwa wa maji. Piga makofi mengi sana ndugu zangu. Minazini hoi. Kwa hiyo mimi kama mwenzenu na kijana mwenzenu na mtoto wenu, ninauandaa mpango ambao tutaweka angalau visima viwili vitatu ili maji yatoke kwanza wakati tunasubiria mradi mkubwa wa maji katika eneo hili. Minazini hoi. Niseme nisiseme? Jambo lingine ni barabara mitaa. Barabara za mitaa kwa kweli, hata hapa ukipita kuna barabara zinaingia kwenye mitaa mbalimbali. Barabara nyingi ni za vumbi, lakini hata hivyo hazijachongwa. Ndugu zangu, nilitaka nilete mitambo hapo tukangue barabara, lakini wakasema naibia rushwa, naongea rushwa. Sasa ndugu zangu, tutakwangua hizi barabara zipitia wakati wote, na tutaweka kifusi ambacho kina changalawe, watu wapite barabara zote ziwe vizuri. Hapo vipi? Lakini kuna mpango wa lami kule chini, kata hii ya Ruinga kule kwa Shekombo mpaka Kinonono. Lakini mimi niseme na huku juu nako tutakuwa na mpango wa barabara za lami ambazo barabara hizo tutaangalia barabara ya muhimu kama hii ya kwenda shule ya sekondari. Hapo vipi? Hapo vipi? Tena vole makabambo. Lakini madarasa ni machache sana ukienda Kidugalo, lakini pia hata pale shule ya msingi Minazini. Ndugu zangu, tutajenga madarasa na matundu ya vyoo. Madarasa mawili kila shule, lakini pia na matundu ya vyoo. Na kadri tunapopata fedha tutakuwa tunaendelea kujenga madarasa mapya na matundu ya vyoo 14 kwa shule hizi mbili, Kidugalo pamoja na shule ya Minazini. CCM oye! Hapo vipi? Niendelee nisiendelee? Lakini pale Narwi ambaye shule inachangia watu wa Ruinga pamoja na Namtumbo, hapo vipi? Ninajua pale pana changamoto nyingi. Tutapeleka wataalamu wetu waende wakaangalie nini kinatakiwa kifanyike, kama ni mabweni, lakini kupandishwa hadhi kwa kidato cha 5 na cha 6, hiyo ni lazima. Hapo vipi? CCM oye! Itakuwa kidato cha 5 cha 6, lakini pia tutatafuta fedha kwa ajili ya kujenga mabweni, na mabweni hayo yatakuwa pia na kidato cha kwanza mpaka cha 4. Unajua ukileta mabweni pale Naru, changamoto unaweza kukuta kwamba watu wa kidato cha 5 na cha 6 ndio watafaidika, ambao hawatokei hapa pia. Mihuma kwa Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Vika kusoma pena. Kidato cha 5 na cha 6 ni Tanzania nzima watakuja hapa. Lakini ukijenga mabweni kwa ajili ya kidato cha kwanza mpaka cha 4, tutawaokoa watoto wetu. Kwa hiyo mimi kipaumbele cha kwanza ni kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Lakini la pili kuipandisha hadhi shule hiyo hiyo kidato cha 5 na cha 6. Hapo vipi? Lakini pia kuna wanyama wakali kama vile Mto Rwegu, kuna mamba wengi. Sasa huko kuna mashamba au kuna nini? Mashamba. Mimi nadhani mtu achie tulichukue kwa sababu mto ni mrefu. Si ndio hivyo? Mto ni mrefu. Kwa hiyo uweze kuwazuia mamba wasipite, unatakiwa ufunge waya umbali wa kilomita takribani ngapi kufuata mto?
Sasa mimi nadhani hili mtuachie tulifanyie kazi kwanza, tulifikirie namna ya kulifanyia kazi. Sio kazi rahisi, lakini inahitaji akili kubwa. Vinginevyo sijui tuweke tuzuie vipi, lakini naomba tulichukue. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini wanaomba stendi ndogo, mtaweka hapa? Hapa. Wote uwanja wa mpira bwana. Uwanja wa mpira bwana. Eneo la wazi. Eneo hilo hapo. Nataka stendi ndogo kwa ajili ya watu wa daradara. Wao wanapita hapo badala ya kwenda pale kusimama pale chocolate. CCM oye! Nimelichukua ili tutakaa na halmashauri tuweze kuweka mkakati, si ndivyo? Hapo vipi? Ni kweli ni vyema tukiweka stendi hapo ndani, faida yake ni moja, watu watafanya biashara, lakini pia tukijenga na vibanda hapo watu watapata changamka sana. Hapo vipi? CCM oye! Stendi oye! Na mimi najua stendi ya kule ikijengwa na nyinyi mnataka stendi. Mwana manyiti bena. Mwe bina miharo bena nini manyiti tu. Mirongea na stendi mijengo rogo na tupate stendi jitu wange go. Wange ukweli. Wangapi wanataka hapa tuweke stendi? Bado. Mirongea taboha lakini ngoja kwanza. 1, 2, 3. Wangapi wanasema hapa tuweke stendi ya muda ya kisasa? CCM oye! Niseme nisiseme? Wono haro mwike. Sasa dawa ni moja tu. Tarehe 29. Barabara ya Minazini kupitia kidogo kwenda Kiburungutu tunaomba ichongwe na daraja lake la mto Ruegu liweze kuwekwa. Ndugu zangu, barabara hiyo tutaitengeneza. Hapo vipi? Na Kiburungutu kwa vilema sana limbako kwenye kwa. Na sisi tunasema zao la tumbaku tunakwenda kulifufua kwa nguvu zote. Yaani iwe mvua iwe jua, lazima tulete wanunuzi wengi, lakini tumbaku lazima ilimwe kwa sababu sisi tuna ardhi ya kulima tumbaku. Penabo. Tumeelewana hapo? Haya. Jambo jingine, barabara ile ya pale inayokwenda mpaka Likuyu. Sasa kuanzia pale junction kwenda mpaka kule ndani kilomita 31 inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Na mimi nasema barabara hiyo hapo kuanzia pale kwenye msikitini pale tunakwenda mpaka tunakwenda mtoni huko, tunapiga taa zake, kunakuwa kunapendeza. CCM oye! Na barabara yote mtakayoiona inajengwa hapa Namtumbo lazima tufunge na taa. CCM oye! CCM safi. Sasa ndugu zangu, kuna mashindano hapa. Kata itakayotoa kura nyingi ndio tutaanza ziara ya kushukuru. Sasa kama mkitoa kura chache, maana yake wenzenu wa kata nyingine kama vile Likuyu wakiwashinda, tunaanzia Mandela. Sasa wangapi wanasema Likuyu ndio ataongoza kwa kutoa kura nyingi? Nyosha mkono juu. Wangapi wanasema Ruinga ndio ataongoza kwa kutoa kura nyingi? Nyosha mkono. CCM raha si raha. Ndugu zangu, tumerudi nyumbani kuja kufanya kazi, tumeacha huko majukumu ya watu. Hata tungekaa huko miaka yote, walio wengi wakishamaliza kustaafu ndo wanarudi kugombea. Mimi nimeamua kurudi nikiwa kijana. Hiki na kijana, hiki tuhengi mahengo mtu kiruvero. Mita 100 mimi nalala mbele tu hapo. CCM oye. Sasa wewe 40 hii rafiki yangu 40 40 bana kitu hapo ndo nimerudi nyumbani nikapige kazi. Hodi ukaja. Karibu, karibu kwetu, karibu. Karibu. Karibu, karibu Minazini, karibu. Karibu. CCM oye. Niseme nisiseme? Wale jamaa tarehe 29 tunakwenda kuwakanyaga kura za kutosha. Penabo makawambo. Timbaje, timbaje, timba kirebeche, timbaje, timbaje.
Kirebeche komaje komaje kirebeche komaje komaje koma kirebe ye timbaje timbaje timba kirebeche timbaje timbaje. CCM oye! Niseme nisiseme? Nani anaweza kulea mwanamke wa nani anaweza mwanamke wa kulea mwanamke wa Mariamu anaweza mwanamke wa Mariamu anaweza kulea mwanamke wa kulea mwanamke Samia anaweza kulea mwanamke Samia anaweza kulea mwanamke wa kulea mwanamke Homera anaweza kulea mwanamke Homera anaweza kulea mwanamke wa kulea mwanamke Njogopa anaweza kulea mwanamke Njogopa anaweza kulea mwanamke wa kulea mwanamke. CCM oye! Tena bole makabambo kunoga, lakini gharama. CCM oye! Niseme nisiseme? Swala la michezo, tutaleta jezi kwa timu zote za Minazini. Piga makofi mengi sana. Na wale wenye vipaji vya kuimba tutawawezesha ili wakarekodi nyimbo mbalimbali kwenye studio kubwa. Wakimaliza watakuja kupiga kwenye redio yetu ya Site FM. Hapo vipi? Tena hapo Makabambo. Lakini pia niseme nisiseme, hii klabu Super Sport yenyewe itapata tu mpira na jezi. Hapo vipi? Ombi la vifaa vya kuingiza umeme yenye thamani ya shilingi milioni 1,228,000 tutazitoa tarehe 2 mwezi wa 11. CCM oye! Tena bole Makabambo. Lakini pale shuleni kuna shida ya photocopy machine. Tutaweka photocopy machine, tutafunga na computer lab ili watoto wetu wajifunze kompyuta pale Narwi Sekondari. CCM oye! Niseme nisiseme? Daktari Samia amesema ataleta mikopo zaidi ya bilioni 200 ndani ya siku 100. CCM oye! Tujiandae kwa sababu mikopo inakuja. Kikubwa tuwe waaminifu. Tusichangishe watu fedha kwa ajili ya kwenda kufungulia akaunti. Kwenda kufungua akaunti shilingi 10,000 tu, ambayo mtu yote anaweza akajitolea kwenda kufungua akaunti ya kikundi. Mkisema mchangishane afu hela mzile, mtasababisha migogoro mingi sana kwenye vikundi. Hapo vipi? CCM oye! Jambo lingine niseme nisiseme? Daktari Samia amesema matibabu yale vipimo vya kibingwa kama vile sukari, presha au shinikizo la damu, moyo, figo pamoja na kansa, vipimo vitakuwa bure kwa wananchi wote. Piga makofi mengi sana kwako. CCM oye! Niendelee nisiendelee? Kuna watu wanatibiwa hospitali, akishatibiwa bahati mbaya Mungu anamchukua au anafariki. Matokeo yake anazuiliwa asiende kuzikwa mpaka madeni yalipwe. Daktari Samia amesema marufuku ndani ya siku 100 atapiga marufuku. Mtu akiweza achukue mwili wake akazike, maisha yaendelee. Hapo vipi? CCM oye! Niendelee siendelee? Bima ya afya kwa wananchi wazee, watu wasiojiweza, kina mama wajawazito na kadhalika. Daktari Samia anasema ndani ya siku 100 atatoa bima za afya. Piga makofi mengi sana kwake. Niendelee nisiendelee? Pembejeo ya mbolea, mbolea ya ruzuku itaendelea kuletwa. Na sisi tunasema wale wajanja wajanja ambao huko wanachukua mbolea kwa gharama nafuu, wakifika huko wanauza kwa bei ghali, tunakwenda kushughulika nao. Hapo vipi? Hapo vipi? Tena wole makabambo bilonge ugembi unagokaja. CCM oye! Kwa sababu kuna wengine wanachukua mbolea kwa gharama nafuu, akifika hapa anaiuza kwa gharama kubwa. Hao ni wajanja wajanja ambao sio sawa. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini jambo lingine niseme nisiseme, vikundi kwa wanawake wagane, wanaume wagane na wanawake wajane, tutawapatia mikopo ili waweze kujinufaisha. Lakini hapa Minazini kuna maeneo ambayo kina mama wanauzauza mboga na matunda, vibanda pengine wameweka nyasi, sisi tutaweka bati vyote. CCM oye! Lakini pia wale vijana bodaboda wanafanya biashara yao ya kubeba abiria, wakati wamesika wanapata shida, vibanda vimeezekwa nyasi, vyote tunaenda kuweka bati, hatuna mchezo. CCM oye! Bodaboda oye! Lakini pia na mikopo itakwenda kwa vijana bodaboda na wajasiriamali. Tena hapo Makabambo, niseme nisiseme, naongele au nywepule?
Nyepuraje? CCM oye! Ndugu zangu, barabara hizi za lami zinazokuja zitanufaisha Minazini, mitaa yote hapa Namtumbo na Ruinga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi tumetengeneza, tumeanza tathmini kule barabara Kinonono kwenda mpaka huko wapi, lakini kuna barabara nyingine huku Minazini na nyingine inakwenda inatoka pale nani Lulu kwenda mpaka sijui Bomani, sijui nyingine inaenda mpaka hospitali. Hizo zote tuko kwenye mpango wa kuzijenga kwa kiwango cha lami na kufunga taa. Hapo vipi? Lakini barabara kubwa inayo yenyewe tutaifunga taa, tutaimalizia yote mpaka kule. Taa zinaanzia Suruti, yote taa unaanzia wapi? Taa lazima tuongeze mpaka kusuruti kule kwa maji wanenga kwa niko Ihumi kwa niko. Na mimi bibi yangu kazikwa hapa, mzaa baba mzazi. Hapa pa Minazini hapa makaburi kabisa hapa. Nani? Bibi yangu za baba. Biti Ndotokile. Amina binti Musa. Tera tera. Mwika mwika. Mahokoro mkajo picha panga tojomo salama mkutano henu salama makawambwe. Ngamura ndeko nkuchuraje. Na mahoka gene. Ronge chonde mambuja. Chonde mahokoro. Mwika mwika. Chonde manangero. Chonde maminazini. Chonde mahokoro. CCM oye! Haya ndugu zangu, mambo yako mengi tumeshazungumza na Njogopa. Hayo yote tunayachukua tunakwenda kuyafanyia kazi. Na mengine hayajasemwa hapa. Nimemwambia Njogopa andike yote aniletee, tuanze moja baada ya jingine. Hapo vipi? Nyosha mkono juu anakwenda kumchagua Daktari Samia tarehe 29. Nyosha mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. CCM oye! Haya, wanaokwenda kumchagua Daktari Juma Zuberi Homera, nyosha mkono juu. Homera oye! Wanaokwenda kumchagua Comrade Njogopa, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Njogopa oye! CCM oye! Mwe hatari mwe. Ina nenyo mwire ganyanduka. Iganja kweti Njogopa na higana kuliko. Asanteni sana, Mungu.